Kwa wana wa Israeli kulikuwa na sheria za utoaji. Hata mnyama anayetolewa alikuwa lazima kuwe na vigezo kwamba lazima awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi. Kinyume cha hapo mapigo yanakuja. Lakini siku hizi kanisa la Yesu wa Kristo, kwa sababu ya walimu wengi, wengine waharibifu, wengine hawakuitwa na Mungu, hofu ya Mungu imeondoka ndani ya watu. Yaani ukizungumza sadaka, kuna mtu akili inaenda kwamba ni hela zinatakiwa. Yaani haoni kama ni mafundisho ya kumsaidia, yeye anaona ni hela zinatakiwa, ni sadaka inatakiwa. Lakini swali linakuja, Mungu alihitaji nini hapa wakati sadaka zile zilikuwa zinateketezwa kwa moto? Anachotafuta Mungu sio sadaka, anachotafuta ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alituumba sisi ili tumwabudu, ili tumtumikie kwa mioyo yetu yote. Kwenye swala la kutoa, sio kwamba Mungu hawezi kutumia njia nyingine ya kufanya kazi yake, labda kwa sababu ya mazingira fulani ambayo watu wanaona hawezi kukosa namna ya kufanya kazi yake iendelee, lakini anachotafuta ni moyo. Siku nyingine niko kwenye huduma, nilishakuambia hii, mwaka wa 2001 nilimuita mhubiri aje kuhubiri kongamano kanisani, na wakati amekuja siku ya mwisho wa ule mkutano, tuko tunaomba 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 tunaomba, mhubiri anahubiri anahubiri, amehubiri. Sasa tumeingia kwenye maombi na anauliza swali, hivi Mungu anaweza akakwambia utoe nyumba? Hivi Mungu anaweza akakwambia utoe gari lako? Hivi Mungu anaweza kukuambia utoe yule ng'ombe wako wa maziwa? Sasa wakati nasikiliza, nilikuwa na briefcase yangu nilinunua ya kwanza, sijui ilikuwa ina miezi mingapi. Rafiki yangu ameniita mbali huko Mombasa kwenda kuhubiri. Nimehubiri akanipa pesa, nikasema ngoja ninunue briefcase. Nikanunua. Tata sikuitumia, sikusafiri nayo. Lakini mhubiri wakati anahubiri, mhubiri niliyemuita mimi mwenyewe, mhubiri niliyemkabidhi madhabahu mimi mwenyewe, wakati anahubiri na kuomba, nikaona ile briefcase inapita, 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 inapita. Na nikawaza labda huyu hatakuwa Mungu, kwa maana sijatumia. Nikafikiri ni kitu kingine. Mungu akaniambia toa. Ila baada ya kukemea kemea kwamba mbona sijatumia, maana yake nini hii? Akaniambia unayoyahitaji kwangu ni makubwa kuliko briefcase unaotaka kuizuia. Nikasema Mungu, naiachilia, nahitaji mambo makubwa sana. Nikatoa. Mungu anataka umpe thamani ya kwanza kwenye maisha yako. Na Mungu akipata hiyo nafasi ya kwanza, hiyo thamani ya kwanza kwenye maisha yako, utapata nafasi ya kwanza kwenye moyo wa Mungu. Haleluya. Utapata nafasi ya kwanza kwenye moyo wa Mungu.